Kwa wale mnanitizama, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Sometimes I go out of my way in line of duty, nikipatana na watu kwa street na wale naweza kusaidia. Si ati niko na pesa ya kusaidia, lakini Wakenya huwa mnasaidia through me. Wale naweza kusaidia tunawasaidia, especially wale watoto wa kwa street na wale wanatumia mafuta ya ndege MC tunawasaidia, wale wanatumia zile madawa za kulevya tunawasaidia, tunawatoa hapo. So kuna huyu ndugu alikuja Nairobi, nataka eleze vile tulipatana na ni nini imemfanyikia kwa sasa na ako wapi. Hebu jieleze sasa, watu wanakutizama ni wangapi? Sawa, eleza eleza.
Mimi ni mkazi wa Kitale, na nilikuwa nimekuja Nairobi kwa rafiki yangu alikuwa amekuja kunihost, kufika huko akanizimia simu. Yeah, so nikakuwa niko stranded hapo siku 5. Ndio sasa siku ya mwisho nikaibiwa crutches moja juu mimi natumia crutches. Nilikuwa sina mguu mmoja, so nilikuwa natumia hizo crutches. So kuna siku nikalala pale machokora wakaenda na nini moja. So nikakaa hapo nika struggle nitafanya aje. Ndio kitu kingine kaniambia hapana kuja juu nilikuwa naonanga chief kwa nini kwa TikTok wanasaidia watu, nikasema acha nikuje pengine atanisaidia nilipie fare nirudi Kitale. So nikakuja na moja moja nikishikilia kando kando tu nikipita pale huko kando kando archives kando kando mpaka kwa City Hall Nairobi. So kufika huko nikamuelezea, nikamwambia nyewe mimi nilikuwa nataka unilipie fare nirudi Kitale, but akaniambia nikulipia fare urudi Kitale hapo sijakusaidia. Kenye nitakusaidia ni pengine tuone tu yani vitu vya kusaidia ni kwa platform yangu kujua kuna watu wanataka kukusaidia na watakusaidia. So mimi nimepata nikakubali, nikaujua na yeye hapo, nikajieleza, nikasema kila kitu, nikasema hata pia mimi sikuwa mzuri sana but nashukuru Mungu yenye kitambo na nimebadilika saa hii. Yeah.
So alikuja kwa ofisi yangu akanielezea story yake. Alikuja, kuna jamaa anaitwa Regan alimzimia simu wakati alifika Nairobi. Baada ya kumzimia simu akakuwa stranded kwa street for 5 days. Akakuja nimpe fare. Na mimi nikasema sabana mguu moja, wacha nimsaidie. Tukaenda pale Jaipur akasaidiwa mguu. Kwa sasa kuna mguu ama una?
Niko na mguu ndio hii hapa na ndio nisaidia kutembelea.
Alafu kuna mwanadada akajitokeza akasema, mimi wacha nichukue huyo nitajioshea, wanaume wa miguu mbili wamenisumbua, miguu mbili ama tatu, miguu mbili wamenisumbua, wacha nichukue huyu. So akakuja akajieleza akiwa mzuri, alikuwa anaitwa Joy. Na mimi nikawashikanisha hapa harusi, tukafanya, tulikuwa na harusi mpaka tukawashikanisha, wakakuwa akasema amempenda, lakini kufika kwa nyumba hataki kukaa na yeye, yani vile wanakaa ni kama hayuko ready kukaa na yeye. Kisha akaanza kuweka online, anaomba pesa na yeye, akachangiwa pesa. Baadaye akakuja jamaa yeye akaona apikiwi chakula, anateseka kwa nyumba, waje ajitoe, akatoka. Ama ni maneno yangu.
Yani ni hivyo, ni ukweli, nikatoka.
Wakati alikuwa anatoka, msichana akamfuata mpaka town, kwa sababu aliona huyu akienda hataendelea kupata ile pesa alikuwa anapata. Kisha nikawakalisha, kwa sababu mimi sikuwa nakaa kwa nyumba yao, nikasikiza both sides na nikawa reconcile, wakasema waje wakae pamoja, kwa sababu hapo awali sikuwa nimepata hiyo story yote vile msichana anamfanya na jamaa kwa amefunguka anieleze ukweli.
Yes.
So finally wakarudi tena hiyo usiku, msichana akafika akamwambia ingia online uombelee pesa, naye akasema sasa kama umesema unataka kunieka, mbona unataka kunireduce tu kwenda kuombelea? Akamwambia hapana. Wakaanza kufuruga ile, akaanza kumfuruga, akasema wacha atoke.
Alichukua dini yangu akatupa nje.
Akachukua crutches zenye
Akatupa nje na yeye mguu. Hii mguu usiku, hii mguu ni iko na mshipi. So usiku huwa anatoa niweka chini ya kitanda. So akaenda chini ya kitanda, akachukua na akanitupia kwa mlango hapo. Ndio nikapigia one of my friend ambaye anaitwa Stacy, ndio akanikujia usiku. Na sisi mwenyewe nilipata kama nimefukuzwa kwa nyumba, nimeachwa nje.
Stacy mlikuwa mnajuana naye ama mlijuana naye online?
Hapana, nilikuwa aliona hiyo siku nilikuwa hiyo siku alisema niingie kwa live, sasa akiingia kwa live na ndio alikuwa anaangalia kenye inaendelea. Na yeye alikuwa tu within hapo Nairobi. Ya akanikujia hiyo usiku.
Oh. So huyo mwanadada, na nataka kuambia kina dada, usitake advantage ya mtu ambaye ako disability. Usitumie mtu kuiba. Kuna watu wanatumia disability kuombelea pesa mitaani, watoto wanateswa wadogo ama watu wazima, anaambiwa lazima uombelee ndio ulishwe. So Collins saizi ako sawa.
Yes, niko sawa.
Hebu aelezee, tulienda Chipul, umewekewa mguu.
Yeye niliwekewa mguu, yes.
Sasa amewekewa mguu. Ni ile bado hajajua kuitembelea, bado anatumia crutches akiendelea kulearn kuitembelea hiyo mguu, lakini amewekewa mguu.
Hivyo.
Na naona Stacy amemweka vizuri saizi, amenona. Mkiangalia akija hapa alikuwa amekonda, hata hakuwa na furaha. Saizi mnaona amenona, kofia ndio hii amevaa, shati naona ni designer, amedunga, trouser ndio hii ni mpya, kiatu ni mpya. So Stacy anakuweka vizuri.
Yeah.
So anaishi na mwanadada ambaye alimchukua amemweka, anakaa kwake, anaitwa Stacy. Stacy ako na bwana, sababu unaogopa unaweza kuwa na boyfriend ama bwana.
Ana bwana.
Na ana boyfriend?
Yes.
So unakaa na yeye. Unajua aje ana boyfriend bana?
Sijui, but sio simuonangi kwa hiyo nyumba kama ako pengine, lakini sasa mimi sijui, simuonangi. Juu nyumba nimekata ngoelekea hapo, sijaona mtu akikuja.
Umekaa siku ngapi kwa Stacy?
From tarehe 10 usiku mpaka leo.
Mwezi gani?
Tarehe 10 hii mwezi, tarehe 10.
Hii mwezi hii mpaka sasa hivi.
Yes, from tarehe 10 ya Juni.
So anakaa na Stacy, yeye ndiye anamsaidia na anafaa kurudi hospitali aenda kuangaliwa hii mguu sasa vile progress iko na pia wale Kenyans ambao mngeweza kumsaidia, sababu anataka hata yeye akuwe either na biashara ama kazi, but biashara ndio kwa sababu amefika class
Yeah. Nilifika class 8 but
8, so ana certificate but anaweza fanya biashara.
Yes.
Hapo awali pia kuna past yake, ako na past yake ambayo ilikuwa mzuri, alikuwa anapiga ningeta ama ilikuwa
Yeah. Jina tu kama hiyo ngeta iko sawa.
Alikuwa na vijana wale wakorofi ambao wanaiba, na yeye amejikubali. Hiyo ni past yake, alikuwa criminal past yake, si ndio?
Yes.
Na amereform saizi haizi rudi hapo, na amekubali wacha anze a new life.
Yeah. Ni kweli, yes.
So hata kama wewe ni criminal unanitizama hapo, pia unaweza reform, badala ya kuiba unaweza anza biashara ujilee. So huyu kwa sababu hataki arudi kwa crime ama arudi kwa depression, sababu alikuwa na depression. Lakini Stacy, asante sana. Kama Stacy unanitizama, huyu jamaa umenyimuosha vizuri. Na kwa sababu ninajua mume mzuri ni Mungu ameleta, Mungu ameleta Collins anaweza kuwa mume wako pia ama boyfriend. Hapo mbele mtajua jua, kwa sababu wewe ndio unabaki kwa nyumba na mtoi
Sababu nilikuwa na mawazo mingi
na kuna msichana wa kazi, lakini ukikaa una bond vizuri na yeye na mtoi.
Yes. Yeah, but nilikuwa nimemruka situ juu hapo nilikuwa na mawazo mingi juu nilikuwa nimefanywa na mnyama na msichana. So nikamwambia acha tu, acha nikiapa kwako mpaka siku nitakuwa niko sawa kama mwezi mmoja. Ndio sasa nikitoka hapo nirenti nyumba na pesa itakuwa nimechangiwa na Wakenya nifungue biashara.
So Wakenya naomba mchangie. Ile walichangia ya kwanza ilienda na Joy.
Ilienda na kama 100,000.
Alienda na pesa mingi kwa sababu they cannot account for it. It was more than 100,000 ambao Joy alienda nayo, na naomba Joy mahali huko Mungu akuguze urudishe pesa ya Collins, kwa sababu usitumie mtu kutengeneza biashara. Mpaka picha zake bado naona umepost kwa wall yako, naomba uzipull down because unatumia hizo picha kufanya nini?
Atoe picha kabisa. Ukweli. Bado ya.
Kuvuruta. Kwa hivyo mwenye anataka kusupport Collins, wape namba yako ya simu.
Namba ya simu ni 0745 12 49 883. 0745 12 49 83. Yeah. 0745 12 49 83. Jina ni Derrick.
So